Na mimi sijaja hapa kumshtaki mtu, lakini natimiza wajibu wangu. Wananchi wangu wanalalamika juu ya mambo makubwa matatu. Data ambacho sasa hivi ni basic need, ni mahitaji ya muhimu kwa kila mtu. Tunahitaji hewa, chakula, malazi, lakini naona kuna jambo la nne inaongezeka kwenye maisha ya mwanadamu kwamba mwanadamu ili aishi anahitaji data. Sasa wanasema data ni expensive, data zina gharama kubwa, na kinachowasikitisha wananchi wetu kweli, cha kwanza ni pale anaponunua bando la siku 7, halafu inafika siku 7 bando halijaisha, halafu data zilizobaki zinapotea. Wanalalamika, hawana furaha, hawana amani. Rais wetu ameamua kuwapa wananchi wake tabasamu. Wananchi hawana tabasamu kwenye eneo hili. Umenunua bando ya siku 7, siku 7 zikifika umebakiza GB 2 zinapotea. Zinakwenda wapi? Wananchi wanauliza. Jambo la pili, umenunua bando ya siku 7 lakini siku 7 hazifiki. Mheshimiwa Bunge, nikiwauliza hapa ndani, nani ashaye kununua bando la siku 7 ikafika siku 7? Hakuna. Wengi mtasema inategemea na matumizi ya mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaponunua kingamuzi cha Azam cha siku 30, siku 30 zinafika, na ofisini kwangu ninaponunua wifi ya mwezi inafika mwezi. Sana sana nikitumia vibaya inapunguza speed, lakini mwezi unafika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wangu wanasema hapo kuna jambo haliko wazi, lazima jambo liwekwe wazi. Mheshimiwa Waziri, wananchi wanasema kuna jambo haliko wazi. Siwezi kusema kuna wizi, sina uhakika, lakini kuna jambo haliko wazi. Jambo la pili, unaponunua bando ya kuongea voice, ukiongea na bando ya voice ikiisha ile bando sio sawa. Nimenunua bando ya kutumia kwa siku 5, ikiisha usiende kwenye fedha zangu kwenye wallet bila kuniuliza. Niulize mimi nikubali. Wananchi wangu wanalalamika. Nimezungumza hii na mkurugenzi aliyepita, akanipa kijana nikaongea naye, hatukufikia vizuri. Na zinapata faida kwa kitu kinaitwa ARPU, average revenue per user. Yaani mtu mmoja anatumia kiasi gani? The higher the ARPU ndio wanapata faida, ikiwa chini wanapata hasara. Wanafanya kile kinachowezekana kuona kwamba watu wanaendelea kutumia data ili waendelee kupata faida. Hakuna ubaya, wanapata faida, wanalipa kodi. Siku saba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikusomea kitu kimoja hapa. South Africa, nchi ambayo ina kampuni ya Vodacom kama sisi, wananchi walilalamika kama ninavyozungumza mimi, wakalalamika, wakatishia kwenda mahakamani. Wiki iliyopita ICASA, Independent Communication Authority of South Africa, imepitisha regulation mpya Januari mwaka 27, bando haliozi, bando halichachi. Hayo sio yangu, nenda mtandaoni ukasome. Na data ninayo hapa inasema hivi, naomba nisome kwa haraka haraka. Inasema ICASA moves to allow rollover of unused mobile data. Yaani kinachofanyika ni rollover. Data imebaki, una rollover, unaenda nayo nchi wa nchi. Hawataki kuona bando yao inapotea, wanahisi wanaibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe ushauri, muda hautoshi. La kwanza, ushauri wangu wa kwanza, tunacho kitu kinaitwa TCRA CCC, TCRA Consumers Consultative Council, baraza la walaji. Na aliomba baraza la walaji wa nchi hii liko hapa lisimamie interest za watu. Kuna uwazi hauko wazi, lisimamie mambo yawe wazi, watu waelewe bando lao linakwenda wapi. Wananchi wananung'unika. Jambo la pili, mimi nashukuru sana kampuni za simu zimefanya kazi kubwa, hamna ubaya, wametoa mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Naomba kitu kimoja muhimu, wafikirie kufanya kama wenzao South Africa wanavyofanya, wafanye rollover ya bando. Kenya wanafanya, Uganda wanafanya, Rwanda wanafanya. What is wrong with Tanzania? Naomba huu wangu ni ushauri, rollover ifanyike, bando ikifika mwisho sijaitumia nihame nayo. La pili, la tatu, naomba sana Mheshimiwa Waziri na kuomba dadangu, umekuja kwenye wizara, acha alama, acha Tanzania kukumbuka kwamba alipokuwepo Angela Bando ilishuka ikawa bei rahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kuna umaskini mwingine mpya, umaskini wa data. Mtu akiwa hana data anakuwa maskini. Mtoto wetu hawezi kupost, hawezi kufanya chochote mtandaoni kwa sababu hana data. Kama tunataka kupromote digital economy, data iwe affordable, data iwe cheaper. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante sana kunipa muda, naunga mkono hoja.